Mheshimiwa Waziri Jafo, Mheshimiwa Waziri Bashungwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Bashir, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunashukuru sana kwa sala na dua. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge wa jimbo hili, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi wa Ilala, kwanza nimefurahi kwa makaribisho mazuri ambayo mmenipa leo, lakini nawashukuru pia kwa kura mlizotupa mimi pamoja na waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani na kuweza kutuchagua katika kipindi kingine cha miaka 5 kwa ajili ya kuendelea kulitumikia taifa hili. Lakini napenda nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana kwa manispaa ya Ilala sasa kuwa jiji la Dar es Salaam. Hongereni sana, mnastahili, wala hamkupendelewa, ni haki yenu, kwa sababu hata katika taarifa hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba hata katika mapato mnaongoza. Sasa kama mnaongoza mapato, kwa nini mlinganishwe na manispaa? Kwa nini mstahiki meya wa manispaa inayoongoza mapato Tanzania nzima alinganishwe na mstahiki meya wa manispaa zingine zingine? Kwa hiyo mstahiki meya pamoja na naibu wako mnastahili kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam. Na mimi ningeomba mstahiki meya nikukaribishe kabisa uje ukae huku moja kwa moja. Najua watu walikuwa wanatazama tazama nafasi hiyo, wengine wakiwa wamejipanga kugombea. Hakuna cha kugombea, wewe ndio mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Meya oye! Na naibu meya naye aje hapa nimuoneone hivi. Kwa hiyo ninyi ndio mabosi wa jiji la Dar es Salaam. Ninyi ni mabosi wangu kwa sababu mimi niko chini yenu nitakapokuwa nakuja hapa. Na ninyi waheshimiwa madiwani, ninyi ndio madiwani wa jiji la Dar es Salaam. Huu ndio utaratibu. Na bajeti itakayokuwa inatumika itasaidia jiji hili. Mheshimiwa mbunge alikuwa anazungumza hapa, baadhi ya barabara ni mbovu mbovu.